Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana Harmonize aliweza kupata dili bwana la sigara.
Yeah. Si wanaitaja wale ni yes si ni nini?
Yanaitwa Yes.
Sigara zile
Ya sigara hivi zile ni mfano wa Embassy.
ni kama vile Embassy kwa wale wavutaji wa sigara.
Wavuta sigara hapa atatuambia radha ikoje.
Si watakuwa wamebadilisha asili labda na nini, kwa sababu ni mara kwanza ni labda ni maembasi, lakini sasa nikaja nikaona nikasogeza hivi nikaangalia sio zenyewe.
Zimeandikwa yes.
Yes, si ni nini, sigara ni moja tu, Harmonize anakwambia. Kwa si wale wavuta sigara wanazijua sana. Nakwambia Bongo sasa hivi sigara ni moja tu ambayo ni yes.
E bwana, unajua H Baba ameweza kuibuka na mapya, lakini kabla tujafika kwa H Baba, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba H Baba bwana yeye aga anarusha madongo kwa upande wa pili, lakini moja kati ya kitu ambacho H Baba ameweza kumkosoa watu walio wengi baada ya kuandika huu ujumbe wake ni kwamba unajua Harmonize aliweza kuulizwa pale maswali, akasema kwamba aliulizwa kwamba kwa nini Ibra aumpi biashara kama hizo barozi na nini, akasema Ibra bado ni mdogo sana kutangaza sigara.
Sana kwa upande wa pili. Yeah. Apate yeah, kweli. Kwa umri wake bado mdogo sigara.
Ibra ni mdogo sana kutangaza. Wewe kwa haraka haraka alikuwa na maana gani?
Kwa maana yake Ibra mapafu yake hajakomaa kuvuta sigara.
Kwa maana yake anapotangaza hii sigara lazima apige.
Lazima kidogo apige kidogo, atajua yenyewe mapafu yanaungua au hayaungui.
Maana yake kama soda ukiwa barozi lazima uonekane unaipiga.
Lazima kunywa yeye. Sasa hapo umekuwa sasa, unajua kuna balozi mwingine unaweza kupewa kumbe unaenda kufa kabisa.
Kwa maana yake kama ni fegi.
Unajua unaweza kufurahia kwamba mimi sio ni balozi wa sigara fulani, kumbe ndio unaenda kuua kwa sababu utakuwa unatangazaje? Kwa sababu wenyewe sio uwezi ukawa unavaa tu yale majezi au matisheti si yale makofia kuonyesha kwamba lazima kidogo ukienda kwenye jukwaa kama Diamond anavyomuonaga mara anakuwa na Pepsi na Harmonize pia tunamuona huwa na Sayona si twist zile.
Maana yake wewe utakuwa unapiga kila mwezi. Lazima upige sigara. Twist.
Sasa kwenye jukwaa nataka kuone kidogo nashushia fegi. Sasa mashabiki watakugonga. Atapigwa.
Kwa maana yake unakunywa Pepsi alafu unapiga alafu unapiga fegi.
Alafu unashushia sigara, shangaa tu moshi. Yaani kwamba sasa na muda umefika wa Harmonize. Waanza kuwa tu moshi kwanza. Mtu anatoka hiyo ni yes, anashangaa mtu anatokeza moshi mzito.
Nasema yes. So Harmonize alisema kwamba Ibra bado ni mdogo sana kutangaza sigara. Kwa maana yake lazima kuna uvutaji pale.
Lazima utavuta. Msikia Sallam SK kaongea vitu kama vile, yani kwamba Harmonize alikuwa anavutavuta vitu kama vile, unajua ile jana kipindi anaojua.
Kwamba anasema hivyo?
Sasa hata kipindi kile aliwahi Paul Makonda ashawahi kusema kwamba Harmonize nimemwona amepiga picha, si alikuwa na alikuwa si anavuta si nini. Sasa nataka aje ripoti hapa kipindi kile Paul Makonda anashughulikia swala la madawa nini.
Ya. Na alikuwa nje ya nchi.
Alikuwa nje, alikuwa Nigeria.
Kwamba akifika tu lazima.
Naomba aripoti hapa mara moja. Kwa nimeona anavuta kitu, nimehisi kama kile ile itakuwa ni bangi. Sasa kuja kuangalia tena na kwa hiyo inaonekana kidogo jamaa
Kwa Salama anasema Harmonize alikuwa anapiga.
anavuta sigara nini kwa mara moja moja.
Okay. Okay.
Sasa ndio maana amepata ubalozi nini. Kwa hiyo huenda hatari sana.
Sasa lakini vile vile aliweza kuulizwa kwamba yani hapa mbona kama unahamasisha
Uvutaji.
watu
Wavute.
wapige sigara
Lakini anakuambia uvutaji, anameza anasema kwamba uvutaji wa sigara si ni onyo, si ni uvutaji ni hatari kwa afya yako.
chini ya miaka 18. Kwa maana yake unapiga hiyo ukiwa umejitambua.
18 hauruhusiwi kutumia. Kwa Ibra hana miaka 18, anataka 21.
Na miaka 21.
Kwa hiyo lakini mapafu yake kidogo bado malaini.
Yapo simple.
Akicheza na mwisho wa yes lazima aitikie no. Atakuwa ni yes no. Kwenye show hapa haieleweki yani Ibra.
Yeah, so H Baba bwana akaweza kumpost Harmonize akiwa na anatangaza akiwa kwenye hiyo nanili yake, na kuja akaandika kwamba hongera sana Harmonize, ninavyotambua mimi barozi ni mmoja tu Tanzania ambaye ni Harmonize, wengine wote ni mabarozi wa nyumba 10 tu.
Kwa maana yake hapo ana madongo sasa. Yaani hawa baba ni hatari.
Kama kina Diamond ni mabalozi wa nyumba 10.
Mabalozi wa nyumba kumi kwa sababu unajua Diamond waga ni balozi wa Pepsi. Wakina nani wote waga ni mabalozi wa nani wote, kila mtu si Coca-Cola, si vinywaji tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti, ma parliament ya kina Diamond.
Coca-Cola, sijui Kora Kara.
Kwa maana yake Diamond ni balozi wa nyumba kumi, lakini balozi Tanzania ni moja tu. According to nani, H Baba huyu.
H Baba unajua ni shabiki sana na shabiki yake na Harmonize sana sana. Nimeona hata siku wapo Dodoma kwenye show alikuwa anamsifia, anaongea Harmonize sasa hivi ndio mtu pekee anakuja kupindua, anafanya mapinduzi Tanzania ya muziki. Nyie na hapa na hapa mwaka mmoja wapo kisha unaofuata mtakuja mniambie kwamba Harmonize ndio msanii bora Tanzania na wao ambao mnawajua nyie hao si kitu chochote. Unaona?
Da.
Hatari sana kama balozi ni moja tu.
Huyu hapa anasema kwamba hivi Hamisi na wewe upo kwenye management ya huyo dogo Makonde au umeamua tu kuwa mpambe ili upate content ya kuposti Insta kutokana na age yako imeenda sana na huna jipya kwenye game? Majibu tafadhali.
Kwamba unajua yeye watu hata mimi nilikuwa nakuuliza hili swali kwamba hivi H Baba naye amekuwa familia moja
Yani H Baba ni mpambe Yani ni kama vile unavyo alivyo nani?
wa Harmonize. Juma Lokole.
Juma Lokole. Si unamwona Juma Lokole? Diamond popote atakapoenda.
Juma Lokole lazima awepo.
Labda nje ya nchi.
Okay. Lakini kwa Tanzania lazima aende.
Labda lakini hapa Bongo sehemu yoyote.
Sawa sawa.
Kigoma, Mtwara, Burundi,
Lazima awepo wapi yani kwenye yani ile tuseme Wasafi Festival zote jamaa huwa anaenda.
Yeah.
Kona huyu hapa H Baba naye pia kwa Harmonize ni vile vile.
Kwa maana yake hata kama labda tuseme Juma Lokole angekuwa ni msanii, angekuwa anaimba.
Yeah. Okay.
Si unamuona sasa hivi amekuwa mtangazaji kwa sababu anaongeaongea sana.
Tangaza.
Kwa akapigwa mashamsham.
Pia kipindi kile cha mashamsham kwa taarabu nini nini yuko pale naye anajazia jazia maneno.
Kwa kuwachamba watu yuko mle. Pua kama sijui nini nini.
Sema hello si nini nini vitu kama vile. Kwa Harmonize bana amepata dili. Naona madili yanazidi kuwa mengi sasa hivi.
Yeah, yani na treatment ambayo anapewa H Baba.
Unajua Baba.
Haiti kama angekuwa labda anamshabikia Diamond, angekuwa mbali.
Ya kweli.
Tunamwona kama nani Aristote.
Yeah.
Aristote yeye hajapewa utangazaji, lakini tunamwona saruni yake inavyochapa mwendo.
Anapiga kazi sana kwa sababu ya kipindi.
Wanawake wote ambao wapo kwa Diamond.
Wapo wasafi, wapo wanani, wale rafiki zake na Diamond wanaendaga pale wanasuka hata kama Diamond ana ngoma au anataka kutoa video, kwa hiyo wale masuala ya manywele manini wanaenda kwa Aristote.
Anawapeleka kwa Aristote. Pale.
Kwa hiyo unapiga hela.
Na anapiga hela. Na ukiangalia hata kwenye nanilizi, kwenye party mbalimbali Aristote anapewa kadi bure. Tena VIP, V VIP.
Anaenda. Ila kikubwa anacholaumu Aristote ni kwamba wanapoitwa na Diamond ni issue ya nguo. Kwa sababu anaweza kaambia wiki hii tutakuwa na event fulani tutavaa nguo za hivi. Alafu naambia kesho kutwa tutakuwa na hii, alafu na wote unapewa mwaliko unataka uje. Sasa kazi yako gharama yako wewe unaingia bure, lakini sasa utajuta kwenye sare. Yale masuti manini manini majikoti mara viatu la nyeupe tu si nini. Kwa hiyo wakati unakuta hauna. Kwa hiyo inabidi uende kwa azima kwa watu ambao wanavyo.
Huyu hapa anasema kwamba yes, imekubaliwa hiyo, anavuta fegi huyu.
Wanavuta embassy. Embassy hiyo. Hatari. Harmonize bana amekuwa ameingia na vitu vipya twist. Ndo mwanzo wa kupata mahela hivyo. Kwa sababu kama ni vitu viwili sigara hiyo kinywaji kile cha Pepsi ni twist Sayona.
Mahela kama yote. Sasa hivi Harmonize sasa anapiga hela. Twist ya Sayona twist.
Kwa maana yake ndo anazidi kupata mashavu alafu bado tena ni nini CRDB Bank si namuonaga.
Anali ya CRDB Bank ya. Si ndio maana tembo?
Hatari sana.
Maana yake madini matatu sasa hivi.
Sasa hivi ana hela kumbe jamaa. Kumbe masuala yani sasa hivi ana njaa hizi ndio maana hata wasanii anaweza kawa anawalipa.
Yeah, of course.
Ana record label, ni balozi. Kwa hiyo yani ukubwa alionao Harmonize, yani Diamond Harmonize wanataka kufanana fanana.
Yeah, kwa ukubwa.
Yeah. Kwa sababu kila mtu ana magepu yani wote hata hela hamna hela bana.
Yeah. Hata hela. Ha?
Hela bado sana.
Ha?
Hela bado sana. Bado sana. Apige kazi.
Harmonize anaweza kumkalisha Alikiba.
Harmonize kwa hela, Alikiba msiri. Yaani unajua Alikiba sio mtu wa shofu, lakini kwa haraka haraka unaweza kumuona kama Harmonize ana pesa sana. Lakini tuzo ndo hana. Ila Harmonize anaweza kawa na pesa au Alikiba na yani kumjua ni kazi. Unajua Diamond ndo wake kidogo tunamuonaga anaweza kamua hata mtu akamnunulia pikipiki njiani, mtu akamfanyia nini chochote tu Diamond akatoa pesa, akatoa bima kwa watoto, akafanyaje, unajua Diamond ana pesa, lakini kwa wengine ni vigumu kuwajua.
Okay. Okay. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.